Kukimbilia Husaini shatutoka Abasi na yeye pia Zainabu analia, wapi pa kukimbilia Husaini shatutoka Abasi na yeye pia.
Assalamu alaika ya Aba Abdillahi al-Hussein. Tumetoka Kenya, Tanzania na Burundi. Tupo wa kutoka Rwanda, Kongo na Madagascar. Tumekuja ili kukusanyika na wenzetu kutoka sehemu zote za ulimwengu kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni furaha kubwa kuweza kufika kuwazuru maimamu watukufu waliozikwa katika ardhi ya Iraq. Ni ziara ya 40, ziara ambayo imesisitizwa na kutajwa sana katika vitabu vya hadithi mbalimbali za Maasumin. Watu humzuru Imam al-Hussein alayhi salam katika siku hizi za ziara ya 40 kutoka maeneo tofauti ulimwenguni. Imekuwa ni taufik na bahati kubwa kwetu kama watu wa nchi za Afrika Mashariki kuweza kufika kwa ajili ya nafsi zetu na kwa ajili ya wenzetu mashia tuliowaacha katika nchi zetu. Kuwa nasi katika maelezo haya ili uweze kushiriki katika safari hii ya kiroho japo wewe upo mbali.
Wapi pa kukimbilia, adhabu imeenea, nyororo ametufunga, mibani tukatembezwa. Wapi pa kukimbilia, adhabu imeenea, nyororo ametufunga, mibani tukatembezwa. Mavazi wakatuvua, wakawa wakumuruza, mavazi wakatuvua, wakawa wakumuruza. Zainabu.
Ni usiku wa 40, usiku wa kuamkia 40 yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hapa tunajiandaa kuelekea katika haram yake al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Ule na mambo ambayo tulikuwa tunafuatilia kidogo ndio yametuchelewesha. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba hapana mashehe wanani, hapana, ni kutokana na ufuatiliaji wa mambo. Na hata sasa hivi kama alivyosema shekhe, tulikuwa tunafuatilia masuala ya spika na masuala mengine ambayo yanahusiana na nini masiri yetu, tayari washafika. Zaidi ni kwamba ni nukta hii ya msingi kwamba kilele cha ziara yetu ni azaa na muwasat lilimam alayhi salatu wassalam. Sawa, la muhimu ni hii ziara ambayo kwa tarehe ya hapa kesho ndo 40 na usiku 40 ndo masiri huwa inafanyika. Kwa hiyo tunatoka hapa na masiri, tunapita katika haram ya Imam Husaini, tunapita katika haram ya Abul Fadhl al-Abbas, kisha ndo hapo tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza. Safari au mwendo huu sio mwendo mwepesi kama tunavyotamka, hapana. Ni safari au ni mwendo mzito sana, unahitaji ushirikiano. Kwa hiyo kama unahitaji ushirikiano, tunahitaji tujipange, kila mtu ajue atashika wapi, pamoja kwamba tunaweza tukapeana majukumu, lakini bado kujitolea ndio swala la msingi zaidi.
Naam, tuko katika kujitayarisha katika kuelekea kwenye msafara wa kupitia haram ya Imam Hussein na Said Abdul Fadhl Abbas alayhim assalam. Hadi kufikia hapo kwamba mashehe ndio wameshatoka nje ya Husainia, ambao kwamba tumekuwa tukilala karibu si masafa marefu mbali na haram ya Imam Hussein Karbala.
Twendeni. Sheikh Salim, kasubiri mpaka tutoke mpaka pale. Ndio. Jamani.
Baada ya nasaha na kuchora ramani ya usiku huu, tulianza safari yetu kwa mara nyingine kwenda kutoa heshima zetu kwake al-Imam al-Hussein alayhi salam na kaka yake Al-Abbas.
Tunaelekea kwenye masir ya usiku wa 40 ya Imam Hussein salamullahi alayhi. Hisia yangu insha Allah ni kuwa tunataraji al-Imam al-Hussein akubali masiri yetu na insha Allah awe ni wasila wa kutukedhia haja zetu, na sisi tuwe katika wafuasi wake na wafuasi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hiyo inshallah hisia zilioko ndani ya moyo wa binadamu urongo haziwezi kuelezeka kwa ulimi. Kwa hiyo hayo ndo machache yanaweza kuelezeka.
Tunaelekea pahali pa mkusanyiko ili tuanze masiri yetu, na kila mmoja anajitahidi kufanikisha jambo hili. Wapo hapa wanaofunga kamba na wengine wanatayarisha vipaza sauti, huku majukumu yakigawanywa ili shughuli ziende sambamba kama inavyotakikana.
Yaani mtu yote asipite wala asiingie. Haya, kuna nataka ingie katikati apige picha na nini, kwa hiyo ni marufuku.
Safari hii ya kipekee ilishamili usomaji wa mashairi, uimbaji wa matam na hotuba zilizokumbusha masaibu yaliyowapata watu wa nyumba ya Bwana Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ardhi hii ya Karbala.
Watoto Imamu Hussein, watoto wanalalamika,
Manani amlani maluni amlani hayawani Yazidi na jeshi lake, amlani hayawani Yazidi na jeshi lake. Ewe Husaini Karbala, ewe Husaini ya shahida Karbala, upanga uliushika ili kutetea dini, upanga uliushika ili kutetea dini, kuchezewa yetu dini Husaini hukuridhika, kuchezewa yetu dini Husaini hukuridhika. Ewe Husaini ya shahida Karbala.
Ali Sayyidi ya Hussein bin Ali, Sayyidi ya Hussein bin Ali,
Sayyidi ya Hussein bin Ali.
Hatima twatarajia shifai, ewe ulofidia dhima uhai, inusuru wakosi tukidai, idhini kamilifu ilo hai, Sayyidi ya Hussein bin Ali, twajitoza malijembe na wote doriai, ifariji yetu fidiai, tumeshasafisha zetu niai, haram yako tukikaribia, Sayyidi ya Hussein bin Ali.
Kwanza kabisa jina langu ni Sheikh Muhammad Abdi Mbwana kutokea Tanzania katika mji wa Dar es Salaam. Tumekuja kwa ajili ya ziara ya Imam Hussein, Ziyaratul Arba'in, kutekeleza maneno ya Imamu Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi au Imamu Ridha kadhalika, alamatul mu'min khamsa, alama za mu'min ni tano, na moja katika alama hizo ni Ziyaratul Arba'in, ziara ya Imam Hussein katika siku ya 40. Kwa kweli ni fahari kwetu sisi kama Waafrika kuwa na maukibi yetu hii kubwa ambayo inajitegemea wenyewe, inajisimamia wenyewe, imepangiliwa wenyewe na Waafrika, ambayo ina anashidi na kasida za Kiswahili ambazo inasoma kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kweli ni fahari. Hii yote ni kuonesha kwamba Imam Hussein si wa kabila fulani, si wa nchi fulani, si wa rangi fulani. Imam Hussein ni wa watu wote, na ndio maana hata katika tukio lake walikuwepo wa Afrika.
Mnamo mwaka wa 51 Hijiria, baada ya kifo cha Muawiya, alichukua hatamu za uongozi mwanawe Yazid aliyesifika kwa kila ovu na ufisadi. Kilele cha ufisadi wake Yazid kilidhihirika pale alipowaua watu wa nyumba tukufu ya Mtume Muhammad na kuwachukua mateka wanawake wa nyumba hii na watoto. Asione haya wala ubaya katika kuwadhalilisha na hata kuwavua wanawake hijabu zao. Haya yote yalitendeka baada ya nyumba hii tukufu ikiongozwa na huyu ambaye leo hii tumesimama mbele yake, Imam Al-Hussein alayhi salam, mjukuu kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwana wa Ali bin Abi Talib na Bibi Fatima Zahra, kukataa kumtawalisha kiumbe huyu muovu ambaye hakuona haya kuvunja amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala wala kutweza matukufu yake. Mfano wangu mimi hawezi katu kumtawalisha mfano wake Yazid. Alisikika akiyasema maneno haya al-Imam Al-Hussein alayhi salam Madina kabla hajaondoka kuelekea Karbala.
Walipotambua kuwa ni Haidaria, kutoka kila pande wanamshambulia. Walipotambua kuwa ni Haidaria, kutoka kila pande wanamshambulia.
Husain minni wa ana min al-Husayn, Husain minni wa ana min al-Husayn, Husain minni wa ana min al-Husayn, Husain minni wa ana min al-Husayn.
Naam, mimi ni Sheikh Ghauth kutoka Tanzania. Nimekuja hapa kwa ajili ya ziara ya al-Imam Al-Hussein. Ni hisia ambayo ya kiimani, ya kiroho ambayo tunaihisi kupitia madhulumia ya al-Imam Al-Hussein alayhi salam, na ni risala mpya kuwapelekea Waafrika ya upendo na amani, pamoja na tukio zima la Karbala, tukio ambalo ndilo lililobakisha Uislamu. Na kumbukumbu hizi za 40 ya al-Imam Al-Hussein ni kumbukumbu za kukumbuka nini alichopigania al-Imam Al-Hussein. Imam Al-Hussein alipigania kubakisha umma wa Mtume Muhammad, kuibakisha dini ya Kiislamu, kuibakisha heshima ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi ninapotoka Afrika nikaja hapa na hisia ile ile hisia ya al-Imam Al-Hussein ya kwamba mimi sikutoka isipokuwa kwa ajili ya kubadilisha umma wa Kiislamu, kwa ajili ya kutetea umma wa Kiislamu na kwa ajili ya kutetea heshima.
Ummu Salama aliota ndoto akamuona Mtume akiwa amejaa mavumbi na huku nyele hajazichana, akamuuliza,
Umetoka wapi? Mbona uko hali hii? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ya kwamba mimi sasa hivi nimetoka mazishi kumzika mwanangu Hussein alayhi salam, ameshakufa shahidi.
Basi akaamka na kujua ya kwamba kile alichokuwa amejulishwa kimeshatimia. Akajua ya kwamba Imam Hussein tayari ashauawa.
Zainabu analia, Huseni kasha tutoka, Huseni kasha tutoka, wapi pa kukimbilia? Adhabu imeenea, nyororo ametufunga, mibani tukatembezwa, mavazi wakatuvua, wakawa watuburuza, wakawa watuburuza. Huseni umeondoka, na nani umetuacha?
Hatuwezi kunyamaza, shingo kuvumilia, twadhihirisha majonzi kwa imamu kipenzi, na nyoyo zina simanzi kwa haya yalotokea. Niona huzuni ya kuwa wa Husaini mjukuu wa Nabia, twakumbuka siku hizi ya dunia na huzuni ya kuwa wa Husaini mjukuu wa Nabia, wallahi tunakatika, machozi yamiminika, mitimiza kuvumilia, kichwa chatumiza na roho kutukuza, hatuwezi kunyamaza.
Ewe Bwana na kiongozi wangu, mioyo zetu ni nzito kwa huzuni, sauti zimekatika na koo zimekauka kwa kukulilia, ndimi ni nzito kwa kukosa maneno munasaba ya kukuombolezea. Ewe Imam Hussein, hakika katika siku yetu hii ya ufakiri na haja tunamwelekea Allah kupitia kwako. Tunatawasali kwake Allah kupitia kwako, ewe mwana wa mjumbe wa Allah, na tunaomba shafaa kwa Allah kupitia kwako. Ewe Bwana wetu, ewe mwana wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, zawadi pekee tuliyokuletea ewe mwana wa binti yake mtume wa Allah ni haya machozi yatiririkayo kwa mapenzi yetu kwako. Tumekuletea kidogo ambacho faida yake inaturudia wenyewe. Ewe imamu wetu, migongo yetu imepinda kwa mizigo mizito ya madhambi. Ndimi zetu hizi zimezoea kutamka maasi. Nawe ni mkarimu, mwana wa wakarimu. Hujawahi kumwasi Allah, na yote uliyoyafanya yalikuwa ni kwa ajili ya kutafuta ridhaa yake Allah. Umeuawa ukitetea dini yake Mwenyezi Mungu. Nafasi yako mbele yake Allah ni kubwa. Tutetee mbele yake Allah. Tuombee kwake Allah msamaha wa madhambi yetu, kwani kupitia kwako ewe mwana wa Fatima tunategemea ukombozi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Basi kuwa tegemeo letu mbele yake Allah katika kusamehewa madhambi yetu na kukidhiwa haja zetu.
Wakamchinja Husaini bila kete na imani, mjukuu wa Nabia, basi na kuzingatia, basi na kuzingatia.
نگاه گریه داری داشت زینب، چه گام استواری داشت زینب، دل با اقتداری داشت زینب، چه آرام و قراری داشت زینب. ندیدم زینب کبرا تر از این، ندیدم زینت بابا تر از این، ندیدم دختر زهرا تر از این، حسینی مذهبی غوغا تر از این. پس از آن که زمین را زیر و رو کرد، سپاه کوفه را بی آبرو کرد، به سمت karbala خوشحال رو کرد، کمی از خاک را برداشت بو کرد. 40 روز است گریانم حسین جان، چو موی تو پریشانم حسین جان، 40 روز است می‌خوانم حسین جان، حسین جانم، حسین جانم، حسین جان، حسین وای وای وای، حسین وای وای وای، حسین وای وای وای.
Tuko Bainul Haramain, baina ya haramu mbili, haramu ya Imam Hussein na haramu ya Abul-Fadhl al-Abbas, kaka yake Imam Hussein alayhi salam, ndugu mwaminifu aliyejitolea kuihami dini na kumhami imamu wa zama zake. Mapanga ya maadui hayakuona haya kunyakua roho ya mja huyu mtukufu aliyejitoa kwa hali na mali kwenda kuwatekea maji watu wa nyumba ya Mtume, wakiwemo watoto na wanawake ambao walikuwa wamedhoofika baada ya kukaa siku zaidi ya 3 bila kupata hata tone la maji. Al-Abbas ambaye hakuweza tena kuvumilia sauti ya vilio vya watoto na wanawake vilivyotia huruma kutokana na kiu kikali, alimuaga kaka yake baada ya kumwomba ruhusa na kuelekea mtoni Kwenda kuwachotea maji, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuyafikisha maji kwa watoto katika kambi yake Al-Imam Al-Hussein. Na hapa ndipo tamati mwa safari yetu. Kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuombea fanaka nawe uweze kuja kuwazuru watukufu hawa.